Malalamiko ya wawekezaji katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro yamewaleta pamoja mawaziri wa fedha na mipango na uwekezaji, wakilenga kusikiliza madai ya kunyanyaswa kwa wawekezaji na baadhi ya mamlaka za serikali. Miongoni mwa malalamiko hayo ambayo yamewasilishwa kwa maandishi kwa Rais Dr. John Magufuli ni pamoja na kunyang'anywa hati za kusafiria, wakili wao kuwekwa rumande kwa saa 48, akaunti zao kufungiwa na kuzuiwa kuendelea na mikataba yao. Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angellah Kairuki wamekutana hapa kujadili kwa kina changamoto kadhaa ambazo yadaiwa zimegeuza uhusiano wa kibiashara na kuwa uadui. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema nia ya mkutano huo na wadau wa uwekezaji ni kusikiliza kero zao ili hatimaye wapendekeze njia bora za ushirikiano lakini unaozingatia sheria za nchi.
Sababu niliona pia ile barua ambayo aliandikiwa Mheshimiwa Rais. Malalamiko ni mengi. Kwanza ni unyanyasaji. Sasa naomba niyaseme baadhi ya manyanyaso ambayo yalifika kwenye meza ya Mheshimiwa Rais. Kwanza ni mtu anaitwa Bwana Trevor Gifford kunyang'anywa hati yake ya kusafiria, na yeye alisema ni kinyume cha sheria za kimataifa. Lingine ni wakili wao Bwana Edward Mroso kuwekwa ndani masaa 48. Bwana Jensen Natai naye aliwekwa ndani saa 48. Wawekezaji hawa katika nyakati tofauti wanadaiwa rushwa au kuwekwa katika mazingira ya kudaiwa rushwa.
Naye mmoja wa wawekezaji amemshukuru Rais Magufuli kwa kutuma timu yake kwa lengo la kusaka suluhu ya matatizo ya kiuwekezaji.
Tanzania. We feel it is a good place to invest. The opportunities are fantastic.
Tunajua Tanzania ina maeneo mengi mazuri ya ajabu ya uwekezaji, na ndio maana sisi tuliotangulia huwa tunawavuta wengine kuja Tanzania kuwekeza. Tunapenda sera za serikali katika uwekezaji na tunamshukuru Rais kwa kutuma watu wake hapa Hai kutusikiliza kama alivyofanya kule mikoa ya kusini ambako tuna mashamba ya parachichi.
Also done in the south, big avocado project in the south.
Tunazalisha maparachichi kwa wingi na tumeajiri mamia ya watu ambao wanasaidia uchumi wa ndani.
We support and we've hired over 6,000 girls,
Ingawa uwekezaji wetu unakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini tunaamini kwa mkutano kama huu suluhisho litapatikana tena kwa 100%.
labor force as well. The local economy. We're 100% certain that the solutions will be found.
Hoja na malalamiko ya wawekezaji hao vitafanyiwa kazi baada ya mashauriano baina ya wizara husika na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Enos Masanja, Azam News, Hai.